Hakikisheni kijana wa BBT yuko pale anasimamia. Tunanunua almost magari 100 kwa ajili ya wilaya zote za nchini. Kuna wakulima amepeleka korosho leo, anakaa mwezi, korosho yake inapigwa jua, inapigwa mvua, inaharibu ubora.
Unatazama Muungwana One TV.
Naam, habari za wakati huu, mimi ni Bizo Marima na hii ni Muungwana One TV. Mgeni rasmi wa mkutano mkuu wa wadau wa tasnia ya korosho, Waziri wa Kilimo Tanzania Mheshimiwa Hussein Bashe amewaagiza wakuu wa mikoa kuwa vituo vyote vya kukusanya korosho yaani AMCOS kwa msimu wa 2025/26 wahakikishe kijana wa BBT yani Building a Better Tomorrow anakuwepo katika ghala husika. Waziri Hussein Bashe ameyasema hayo katika mkutano mkuu wa wadau wa tasnia ya korosho uliofanyika Dodoma Agosti 22, 2025.
Tumeanza BBT. Niwaombe waheshimiwa wakuu wa mikoa, vituo vyote vya kukusanyia korosho mwaka huu kule kwenye AMCOS, hakikisheni kijana wa BBT yuko pale anasimamia, ili vyama vya msingi visifanye yale mambo. Hussein kaleta korosho yake leo, haiingizwi ghalani, inaingizwa ya Francis. Halafu kila siku mkulima akija kuuliza anaambiwa wewe kwako haijaingia kwenye mnada uliopita. Kwa hiyo hawa vijana wakakae wapi? Kwenye maghala ya vyama vya msingi kusimamia collection process na kuhakikisha mkulima aliyeleta mzigo leo, mzigo wake ndio unaingia sokoni, yule aliyekuja nyuma atakuwa wa mwisho, ili tuondokane na hili tatizo la ubora, kwa sababu kuna wakulima amepeleka korosho leo, anakaa mwezi, korosho yake inapigwa jua, inapigwa mvua, inaharibu ubora. Nyingine ambayo katibu mkuu na mkurugenzi wa bodi muandike barua utumishi. Nini kimetokea kwenye pamba? Vijana wale wa BBT wa kwenye pamba tumewatrain mwaka mzima, wameanza kazi, wanafanya. Serikali imetangaza kazi za maafisa ugani na wenyewe si wanaomba. Sasa yule umemwandaa kwenye pamba, kaomba, kaajiriwa, analetwa Nzega. Sasa pelekeni listi ya vijana mlionao kwenye BBT program, ili serikali ikiajiri maafisa ugani for permanent job, wale vijana wakiajiriwa wabaki pale pale kwenye lile zao, kwa sababu tutakuwa na kazi ya kuleta vijana wapya kila mwaka na kutrain watu kila mwaka, kutakuwa hakuna sustainability. Kwa hiyo kazi ifanywe na wizara na bodi kuwasiliana na wenzetu wa utumishi.
Pia Wizara ya Kilimo kupitia Waziri Hussein Bashe amesema mpango wa wizara ni kununua magari yapatayo 100 kwa ajili ya maafisa kilimo wa wilaya zote Tanzania. Aidha, Waziri Hussein Bashe ameendelea kuwaomba wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya pamoja na wakurugenzi kusimamia watu wanaopewa vifaa hivyo na kuwezeshwa.
Mwaka huu kama wizara tunanunua magari kwa ajili ya maafisa kilimo. Tunanunua almost magari 100 kwa ajili ya wilaya zote za nchini. Karibu ndio mpango wetu, wilaya zote tutazinunulia magari. Ombi langu kwa wakuu wa mikoa, wakurugenzi na nani, hakikisheni hawa watu wanaokabidhiwa hivi vifaa, kwanza wanafanya kazi za kilimo, lakini pili mnawawezesha kwa ajili ya kufanya hizo kazi, kwenda mashambani, kwa sababu tusipofanya hivyo itakuwa hiyo investment tunayoipeleka pale haina maana, haina maana yoyote. Nimemsikia Francis hapa anazungumzia kununua mashine 50 kwa milioni 5 5, nikapiga hesabu ni kama milioni 200 na kitu. Sasa mimi najua mapato yake. Ile hesabu haiwezekani. Mkoa wa Pwani, Lindi, Mtwara, Ruvuma, Singida, at least tutengeneze mpango wa hii mikoa ya uzalishaji, tununue angalau mashine zinazo 100 200 za umeme, halafu tusizigawe hovyo, tushirikiane na halmashauri, kwa sababu wao wana 10%, Unapokipa kikundi mashine au vile vikundi mnavyovipa mashine, halmashauri itambue vikundi vya kuwapa, ili halmashauri itumie 10% yake kuvikopesha vile vikundi, ili kuwe kuna mzunguko wa ununuzi wa mazao na kufanya trading. Kwa sababu unaweza ukanipa mashine, mimi na wenzangu hatuna mtaji, hatujasajiliwa halmashauri. Sasa pale kuna mikopo ya halmashauri ambayo haina nini? Haina riba. Kwa hiyo ni lazima bodi sasa ifanye kazi na Local Government Authority kwenye empowerment program. Bodi, msinunue tu mashine na kwenda kugawa, mfanye kazi na vyama vya ushirika kwa ajili ya zoezi hili.
Muungwana One TV, ulimwengu wa habari.